Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Mchungaji Anderson Tunje Mwabaya na nimeokoka na mpenda Yesu. Ningependa ya kwamba kila siku tutakuwa tunajadiliana ama tunafundishana kitu kidogo hapa Facebook. Kwa hivyo unaweza follow my page, you can share to your friends, na ukiwa na swali unaweza uliza inbox ama kwa comment, then tutasemezana. Biblia nataka kusoma leo siku kitu kimoja pale. Kuna vitu saba ambazo Mungu anachukia na ninataka tuziangalie vitu saba hizi Mungu anazozichukia kwa dakika hizi kidogo. Biblia inasema hivi, kuna vitu sita anavyovichukia Bwana. Hii ni Methali 6 mstari wa 16. Inasema kuna vitu sita anavyochukia Bwana, naam viko saba vilivyochukizo kwake. Ya kwanza ni macho ya kiburi. Ukiwa wewe umefanikiwa, wacha kuona watu wengine ni kama hawafai kufanikiwa. Wacha kuweka watu wengine chini. Yaani usijione wewe, usijiweke kiburi, usitazame watu kwa njia ya kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma inasema macho ya kiburi, ulimi wa uongo, na mikono imwagayo damu isiyo na hatia, moyo wazao mawazo mabaya, miguu iliyo mepesi kukimbilia maovu, shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba vitu saba hivyo ambazo Mungu anachukia ni macho ya kiburi. Wewe ukiwa unatazama watu kwa kuwadharau, yani wewe ukifanikiwa unadharau watu wengine, unasema mimi siwezi kula na maskini, mimi wewe si ligi yangu. Hiyo itakufanya Mungu akuchukie, na Mungu mahali anapochukia hawezi kutembea na wewe. Kuna watu maombi yao imefungika kwa sababu unaomba, lakini Mungu akiangalia anaona wewe uko na kiburi na anachukia. Akiangalia anaona uko na ulimi ya uongo. Kuna watu ni waongo sana. Ni waongo sana. Yaani hakuna neno jema linatoka kwako. Mpaka hata ukieleza watu jambo watu hawakuamini. Yaani umewadanganya mpaka watu hawakuamini. Biblia inasema Mungu anachukia hiyo. Na ukiwa hivyo maombi yako itazuiliwa, hutafanikiwa. Biblia inasema kwamba anayeficha dhambi zake hafanikiwi. Kwa hivyo ni vizuri vitu zingine ya kwamba uongo tuondoe. Usimwage damu ambayo ni ya hatia, ambayo haina hatia. Kuna watu wanamwaganga damu, wanatumwa kuua watu. Kuna watu wengine wanaua watu kwa maneno yao. Wewe unakuja hapa unaanza kuambia mtu, huyo mtu hata ndiye alikwambia kitu fulani. Unaweka mbegu ya fitina kwa watu. Biblia inasema ya kwamba na laaniwe anayepiga mwenzake kwa siri. Yaani mtu mbea anafaa kulaaniwa. Hiyo ndio kitu ambayo Biblia inajaribu kusema. Ukisoma Kumbukumbu la Torati 27:24 ya kwamba na laaniwe yule anayepiga mwenzake kwa siri, na watu wote waseme amen. Kwa hivyo ni vizuri mpendwa, ninayekueleza siku ya leo ya kwamba ni vizuri ya kabisa tuepuke vitu ambazo Mungu anachukia. Tuepuke kabisa. Let us be far away na vile vitu Mungu anachukia. Simama katika ukweli. Hata kama watu watakuchukia, wakuchukie ukisema ukweli. Hata watu kama watakufukuza kanisa, wakufukuze ukisema ukweli. Usikae mtu ambaye unadanganya kwa sababu ya situation. Unadanganya ndio ufanye mambo mengine. Ni vizuri kukua mkweli, kwa maana uongo Mungu anachukia. Kuongo Mungu anachukia. Biblia inasema kwamba hapo chini ukifuata inasema na yule anayeweka ushahidi wa uongo. Yaani jambo wewe haukuwepo likifanyika, lakini kwa sababu yule anayelifanya ni rafiki yako, unaanza kumwambia kwamba unamtetea ukisema ni ukweli alifanyiwa hivyo kwa sababu ni your friend. Mungu atakuchukia na hautafanikiwa. Jamani, ukiwa na swali niulize kwa inbox ama kwa comment yako. Tujadiliane hili neno. Ukitaka kuuliza uulize. Kuna watu ambao wameingia katika dhambi na kuchukuliwa na Mungu. Mungu anapokuchukia hasikizi maombi yako. Mungu anapokukataa anakukataa kabisa, hata jamii yako. Utajaribu kusonga ushindwe kwa sababu Mungu amekukataa. Tusemezane pale inbox na itakuwa ya baraka sana. Mungu awabariki na awatende mema. Naitwa Pastor Anderson Tunje. Amen.